Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Katika somo la Injili tunawasikia mitume wako baharini wanaelekea Kapernaumu, na ni jioni, na wapo wenyewe na Bwana wetu Yesu Kristo hayupo nao, lakini yeye anawaendea baadaye. Anapowaendea wao wapo katika hali ya dhoruba, hali isiyo nzuri, hali isiyo shwari. Wanapo Yesu anatembea kwa miguu katika maji, anawaendea na anapofika wale mitume wanashindwa kumtambua kwa sababu ya hofu walionayo. Walikuwa wamejaa hofu kweli kweli. Unajua ukiwa na wasiwasi, yani unaweza kaona hata mtu anayekuja kukuokoa kwamba ni adui. Yani wakamuona hata Yesu kwamba ni pengine ni pepo fulani hivi linakuja au ni kivuli fulani linataka kuja kuangamiza. Lakini Yesu anawaambia jipeni moyo, msiogope, ni mimi hapa. Na Yesu anapofika tu, anapotaka kuingia kwenye chombo kile, tunaambia kwamba chombo kinafika mahali pake. Yaani Yesu anafanya safari inakuwa fupi sana. Yaani pale kuna muujiza pale, ukijaribu kuchunguza vizuri unaona kwa nini Yesu afike tu chap na chombo kifike mwisho wakati kwa kinateseka kupiga makasia. Pale kuna baraka ya Yesu, pale kuna nguvu ya Yesu iko pale. Ndugu zangu, hata sisi katika maisha yetu tujue kabisa safari zetu zitakuwa fupi kama tutaamua kumweka Yesu karibu. Tusipomweka Yesu karibu, hakika tujue kabisa safari zetu zitakuwa ndefu sana. Wapo waliojikuta wakisafiri wakienda sijui mpaka wapi kwenda kutafuta uchawi sijui nani, lakini kwa Yesu huhitaji mambo haya. Unahitaji tuwe na imani kwake, umwamini Yesu yupo kila mahali, popote, kanisa lolote Yesu yupo. Kanisa Katoliki, katika Ekaristi Takatifu yupo kila mahali. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kumfuata. Tuondoe hofu zetu. Wakati mwingine tumejikuta pia tukiwaogopa hata ndugu zetu wanaotaka kutusaidia. Tunaona kama mapepo, kama wachawi hivi wanataka kutuloga. Mimi nikuombe tu, wakati ukiwa kwenye maumivu, ukiwa kwenye matatizo, kwenye ugonjwa, utulie. Kuwa na imani. Acha kuhisi ndugu zako kwamba wanakuloga. Usiwahisi ndugu zako kama vile ndo wanakuwekea sumu. Unaweza kumuhisi hata ndugu yako kwamba ndo amekufanya ukae kitandani usiamke kwa sababu ya hofu tu. Wakati wa hofu uwe makini sana. Kwa ndugu zangu wapendwa, dhoruba, tusipigane katika dhoruba zetu tukiwa pia wenyewe. Tupigane tukiwa na Yesu. Yesu atatusaidia, yeye atatusaidia tupite salama tuweze kufika huko tunakotaka kwenda. Katika somo la kwanza tunawasikia watu wale wa Kristo wa mwanzo wanalalamika kwamba baadhi ya wajane wao wameachwa bila mahitaji. Mitume wanaambia, jamani, sisi hatuwezi kuacha kazi ya Injili tuje tuhangaike kuwahudumia tena wajane. Kwa hiyo tafuteni watu, chagueni kati yenu watu wataua, watu wema waliojaa Roho Mtakatifu, ili tuweze kuweka mikono juu yao, waweze kuwa mashemasi, waweze kutumika katika kuwasaidia watu. Watu wanachaguliwa watu wema, watu waliojaa Roho Mtakatifu, watu wa utauwa, watu wenye moral credibility, watu wenye maadili mema. Na sisi tujue tukiishi vizuri watu watajua tu kwamba sisi tuna maadili mema au la. Uhitaji kujitangaza, watu watafahamu, watu watajua tu huyu mtu ni mtu mzuri. Lakini tujifunze maneno aliyosema mitume hapa. Mitume amesema hivi, sisi tukaacha kuhubiri neno, tukaanza kujihangaisha na mambo ya wajane. Siku hizi makuhani au mapadri tumejikuta tukijiingiza kwenye mambo ya kampeni za pesa, kutafuta pesa kwa sababu ya watu kutokutoa. Maanake watu mapadri wamejikuta wameingia katika hali kama hiyo. Una ujenzi, utafanyaje sasa? Watu wameshindwa kutoa, watu hawatoi zaka, watu wanatoa tu kwa wakipenda tu. Lazima utafute kila mbinu. Wakati mwingine misa zimekuwa ndefu, matukio yamekuwa marefu kwa sababu ya ugumu wa mwanadamu. Yaani watu hawako willing kutoa kivile, wanatoa kwa inabidi utafute kila mbinu, utafute namna, yani utafute mtu wa kufanya kampeni, yani ili hela ya mtu iweze kutoka mfukoni. Kana bila imani. Unaona watu hawana imani. Hii ni ukosefu wa imani. Ndio maana inabidi sasa kutoa hela yako mfukoni, yaani utumie mbwembwe nyingi sana. Wakati mwingine misa tunalaumu kwamba misa ni ndefu, matukio ni marefu, lakini pengine tungetoa zaka kwa kiuaminifu, tungetoa michango kwa kiuaminifu, wala tusingekuwa na haja ya kubaki kanisani muda mrefu hivyo. Wakati mwingine matangazo yanaisha, padri wakati mwingine tunajikuta tunaacha kuhubiri neno. Tunaongelea tu zaka, sadaka, majitoleo, yani namna tu ya kulegeza mioyo ya watu ili waweze kumtolea Mungu. Lakini hili ni jukumu letu, tungetambua hili wala tusingeshawishi sisi kama mitume, wawakilishi wa mitume, kuacha kuhubiri neno na kuanza kuongelea tu mambo ya sadaka. Wakati mwingine tumewafanya mababa mapadri kuwa kama money mongers. Wamejikuta ni kila saa ni kila kwenye mahubiri, yani hawezi kuacha kusema kitu kuhusu sadaka. Lakini chunguza vizuri, pengine ni kutokutimiza wajibu kwa baadhi ya waamini wetu. Kwa ndugu zangu, ni wasihi ndugu zangu waamini, msije mkawashawishi mababa wakaacha Kuhubiri Injili, wakatoka kwenye meza ya neno na kuanza kuhudumia vitu vingine, wakaanza kuhangaika tu na ujenzi tu, yani maisha yao ni kufikiria tu, si nyumba inavuja, si vitu gani. Tujitoe ili neno la Mungu liweze kwenda mbele. Mababa wapate muda wa kujiandaa, wawalishe neno vizuri, wasome neno la Mungu vizuri, ili watu wa Mungu waweze kupona na kupata baraka. Ubaguzi kwenye jumuiya zetu tuache. Mambo ya kudharau wadogo, kudharau maskini tuachane nayo. Tujifunze kupendana, tuhudumiane, na ndivyo Yesu anavyotaka kama jumuiya ya mwanzo ilivyokuwa. Nakutakia siku njema, Mungu akubariki sana.